Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya Diamond Platnumz kukosa nafasi ya kuwa nominated katika tunzo za Grammy. Nadhani hii ni moja kati ya habari ambazo zimekuja kama vile zimewaumiza watu wengi sana, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kwamba Diamond kutokana na mafanikio makubwa ya Benga ambayo ametoa kwa mwaka huu hapa 2024, basi lazima angekuwa nominated kutokana na kwamba tulishaanza kuona matokeo hayo, tulishaanza kuona kwamba kulikuwa kuna hizo possibility kutokana na kwamba Diamond alikuwa considered for nomination. Umeona, yani alikuwa considered kwa ajili ya kuwa nominated katika tuzo hizo, lakini at the end of the day mambo hayajawa hivyo, labda Mungu akupanga. Lakini all in all ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tumekuletea update kuhusiana na jinsi ambavyo wadau mbalimbali walivyokerwa na kitendo cha Diamond kuto kupata nafasi ya kuwa nominated, ukizingatia kwamba ana ngoma kali sana ambazo amezitoa ana ngoma kali sana ambayo ameitoa mwaka huu ya Komasava. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wameiandama Academy ambao ndo waandaaji wa hizi tunzo kwamba hawako fair. Kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wamewanominate wasanii wa kutoka Nigeria pekee, yani wamenominate wakina Tems kutoka Nigeria, wamenominate Asake, wamenominate wa Davido, Wizkid, Burna Boy pamoja na Yemi Alade. Wote hao ni wasanii sita kutoka Nigeria. Hakuna msanii mwingine yoyote yule kutoka bara hili la Afrika kutoka nchi nyingine zaidi ya nchi hiyo ya Nigeria, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wakaanza kucomplain. Na nimekusomea baadhi ya barua ambazo Watanzania wameziandika kwenda Grammy katika video zilizopita. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaelewa what's going on. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba wadau wengine wamesema kwamba bwana, ukiona msanii anakuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy ujue kabisa kwamba Diddy amempaka mafuta na Diamond hajawa nominated kwa sababu yeye hajapakwa mafuta. Umeona bwana, hiyo pia ni moja kati ya conspiracy ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandaoni kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana. Jambo lingine ni kwamba kuna hiyo issue ya upendeleo, kuna issue ya Diddy, kuna issue ya wadau wengine wanasema kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi bwana huko Grammy ni vitu ambavyo viko very unfair. Sasa OSTAZ Juma ambaye pia ni moja kati ya watu ambao huaga wanamsema sana Diamond, this time around pia kwa baada ya hiki kitu kutokea hajanyamaza kimya, na yeye pia amejitokeza mstari wa mbele kulizungumzia swala hilo, huku yeye akiwa anaelezea kwamba pamoja na yote ambayo Diamond ameyapitia, lakini still bado hajapata nafasi ya kuwa nominated. Pamoja na Diamond kwenda kwa P Diddy, lakini still bado hajapata nafasi ya kuwa nominated. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba OSTAZ Juma bwana amekuja kucheka sana, amekuja kutamba kutokana na kitu ambacho kimetokea kwamba Diamond Platnumz hajawa nominated katika tunzo hizo za Grammy kwa mwaka huu hapa 2024 mpaka kuelekea 2025, kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tuna expect kwamba jamaa alikuwa anaipata hiyo spot kiulaini kabisa, lakini mambo hayajawa hivyo. So yeye OSTAZ Juma bwana, hii issue naona kama vile imemfurahisha. Nataka umsikilize hapa kitu ambacho amekizungumza, then tuendelee.
Dynamo amekosa tuzo ya Grammy pamoja na utamu alioutoa Marekani kwa P Diddy, lakini tuzo amekosa. Dynamo, Dynamo, Dynamo kakosa tuzo ya Grammy pamoja na kuliwa utamu, pamoja na kuliwa utamu na P Diddy, lakini tuzo amekosa. Kwa nyimbo gani? Kwa nyimbo gani? Pa, yani hapo ndo kama unaona ameimba. Yani hapo ndo unaona umeimba, umeimba, umeimba. Umewachezesha watu, umelipa hela watu wacheze. Eti Grammy, Grammy kwa nyimbo ipi? Umeliwa utamu na P Diddy, ukijua utapata nini Grammy. Grammy pia umekosa.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza OSTAZ Juma na Musoma, na hapa katika caption bwana ameandika kwamba Dynamo pamoja na kutoa rushwa kwa Diddy, lakini bado Grammy umekosa. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya kusema hayo aliyoyasema. Kwanza kabisa kuja kucomment hapa ni Dr. Kumbuka. Huyu ni mwandishi wa habari lakini pia ni mdau wa muziki wa Bongo Flava. Yeye ni Team Konde Gang tunamfahamu. Sasa Dr. Kumbuka yeye amekuja hapa amemtag OSTAZ Juma kwa kumjibu kupitia comment hapa. Ameweka comment yake ameandika kwamba wewe kakaangu utakufa mdomo wazi, basi kakaangu. Akaweka hapo mikono juu, akamtaga OSTAZ Juma na kuweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekifanya Dr. Kumbuka. Naona naye pia ameguswa na hii clip, labda huenda hajapendezwa nayo kwa MMC, aache atakufa mdomo wazi. Kondo Jenga underscore anasema kwamba bwana Mondi huyo Mondi huyu angemshtaki, akili ingemkaa sawa, maana huyu mzee ni mieyusho kweli kweli, hajielewi na mshati wake na mashati yake ya bukubuku. Kwa sababu baadaye bwana hii nchi, kwa sababu kwamba bwana angalia, atakuja kukufunga wewe, mwache kabisa Mondi. Mbona hata akikosaga tunzo sio mbaya, anajitahidi huyu kijana. Umeona kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake amesema kwamba bwana, yani wewe mzee, okay, kuna comment hapa za matusi by the way sio poa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ulicho bakiza sasa hivi ni utapeli tumbwa wewe, angalia usije ukaja kugeuzwa, maana vijana tumekuchoka. Okay, huna jipya utakalolizungumza hapa town, tukusikilize we mzee. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana wewe umekuwa mzee, hebu achana na haya mambo ya kijinga mitandaoni. Kwa sababu bwana wewe mzee ni mieyusho sana, alafu akadondosha mtusi. Kwa sababu bwana ustadhi wewe si Muislamu kabisa, mbona unafanya vitu vya hivi, umuogopi Mungu? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu bwana cheki midomo baya, meno michafu, kuwa na aibu basi aisee, hufanani na huu upumbavu unaofanya. We mzee ulikosaga nini? Yaani ulichokosa wewe kikubwa ni busara. Wewe ulivyokuwa unawasimamia wasanii wako, mbona wakina PNC walifulia? Uliwafikisha wapi? Zaidi ya sasa hivi umerudi kuwa punga zee lisilokuwa na aibu. Unazeeka vibaya sana wewe babu, na huwa hata hakujibu huyo Mondi zaidi ya wewe tu mwenyewe kujitia aibu huku mitandaoni. Kwa mtu kwamba bwana huyu mzee bwana ni mzee wa ovyo kabisa. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Ostaz Juma. Lakini pia kuna video nyingine ambayo labda huenda ilikupita au kuiona, ni kwamba hii ilikuwa imepostiwa muda kidogo, ilikuwa inahusiana na swala zima la wasanii wa WCB kuto kuhudhuria katika msiba wa Grace Mapunda, mwanadada ambaye amefariki mwanzoni kabisa mwa mwezi huu hapa wa huu ni mwezi wa 10 nadhani, alifariki tarehe 4 kama sikosei. So msikilize pia hapo Ostaz Juma akiwa anazungumzia issue ya wasanii wa Wasafi kuto kuhudhuria katika msiba wa Grace Mapunda.
Ustazi, Ustazi, Ustazi.
Nini? Nini?
Umesikia Grace?
Nini?
Umesikia Grace Mapunda amefariki?
Nani?
Grace Mapunda.
Huyo ambaye wanacheza series zao DSTV?
Huyo ndio huyo huyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu wangu. Wasanii wa photocopy wameenda?
Hakuna aloenda.
We! Huyo msanii toka amekufa kimziki. Ina maana hata wawakilishi hana. Kwenye msiba wa Grace Mapunda. Harmonize ameenda lakini.
Harmonize ameenda.
Ai, ai, Harmonize msanii mzuri sana jamani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.